Jeshi la Kujenga Taifa JKT limechagua vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2020 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Kutoka makao makuu ya JKT Chamwino Dodoma, huyu hapa Kanal Julius Kadawi, mkuu wa tawi la utawala JKT.
Jeshi la Kujenga Taifa limechagua vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2020 kutoka shule zote za Tanzania bara kwa ajili ya kujiunga na mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Sanjari na uchaguzi huo, JKT limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 24 mwezi Julai hadi tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2020. Aidha, mafunzo hayo yataanza rasmi tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 2020. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, physical disabilities, walipoti katika kambi ya JKT Ruvu iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, kwani kambi hiyo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Aidha, kutokana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19, tahadhari za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo kama zilivyoelekezwa na serikali kupitia Wizara ya Afya zitazingatiwa kwa kipindi chote vijana watakapokuwa makambini. Orodha kamili ya majina ya vijana waliochaguliwa, maeneo ya makambi ya JKT waliopangiwa na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya JKT ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mang'ela Mbuge anawakaribisha vijana wote waliochaguliwa ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa letu.
Haya ni kutoka huko Dodoma. Kwa hivyo huna budi kumtaarifu ndugu, jamaa na rafiki yako wa karibu aliyemaliza kidato cha sita kuingia kwenye tovuti www.jkt.go.tz, ambapo huko atapata taarifa zote kuhusu hatua zinazofuata. Endelea kufuatilia Medani TV kwa ajili ya habari mbalimbali ambazo tunazidi kuzikusanya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwani sisi tupo kwa ajili yako wakati wote.